Chando, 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 inabidi uende, inabidi uende kwenye mji, ukamwekee mwanamke ulinzi, ukamwekee mwanamke ulinzi, kwa sababu kiumbe alichokibeba tumboni kwake kina nguvu sana, na huyo mwanamke ana asili ya kwetu.
Sawa, lakini mimi nitafanyaje mpaka niweze kupata mafanikio hayo?
Tutakuwezesha, tutakuwezesha mpaka kufika kwenye huo mji, na tutakupa nguvu. Fanya kama tulivyokuagiza,
Sawa, kama mtaniongoza nyinyi wenyewe, mimi sina tatizo,
lakini tumia uzoefu wako na maarifa kama tulivyokufundisha.
lakini mjue wakubwa mmenipa kazi moja kubwa sana.
Najua itakuwa ngumu kumjua na kumfahamu huyo mwanamke kwa sababu kiumbe alichokibeba kiko ndani ya tumbo lake na ndo chenye nguvu, lakini tumia uzoefu wako.
Hii kazi niliopewa sio kazi ya mchezo, ni kazi kubwa, natakiwa niifanye kwa uweledi, na kikubwa zaidi ni kumwomba Mungu, na hakika Mungu atanisaidia. Niko tayari.
Shikamoo.
Nimesikia.
Kama nilivyokuambia, mali ndo hii hapa. Mali imenyooka, mali haina kipengele, labda kipengele uje nacho wewe. Lakini pia kwenye lile dau ambalo tumeongea, inabidi uniongezee kidogo, maana si unaona mali ilivyonyooka.
Hiyo ondoa shaka.
Madam, lakini ubaba mbona ni mkubwa sana afu umri wa babangu kabisa. Si ananizaa huyu madam mimi jamani.
Sasa unaogopa nini? Wewe mwendawazimu nini wewe? Yaani ndo kwanza umefika unaanza kuchagua. Kazi utaiweza kweli wewe? Kwanza unaogopa kitu gani? Utafikiri hujawahi mpya wewe? Na kati used umetumika, shida nini? Shida nini? Sasa nisikize nikwambie. Wewe nenda, hata haina maumivu. Mwanzo tu ndo utakuwa na maumivu, ila baadaye ukizoea, aka una enjoy tu. Hebu aya, inuka uende nani.
Binti njoo tuwe na amani.
Hamna shida.
Ondoa shaka.
Inuka jamani, mbona ni bana bana?
Njoo mama. Njoo.
Subirini kwanza kidogo.
Aya, sema ulikuwa unataka kusemaje?
Nilikuwa nataka kusema hivi. Yaani haina haja kwenda guest. Mtamalizana tu humu ndani. Hiyo hela guest ni bora hata mnipe mimi.
Ah, basi haina shida hiyo.
Sawa, ingieni tu. Karibuni.
Ah, njoo mama. Uwe na amani tu. Eh.
Mali safi hiyo.
Ah, karibu.
Hamna shida, ingieni tu. Jienjoy tu ndani huko.
Haya, Salome, mimi natoka. Hakikisha kila nilichokiacha humo ndani nikikute kisafi, nikute kila kitu kiko sawa. Sijui umenielewa. Na zile chupi zangu mule ndani pale kitandani zichukue, zisafishe vizuri, zifue tena, ufue ukiwa umesimama, sio umekaa. Zipige pasi vizuri, uziweke kabatini. Usisahau kumwogesha mbwa wangu. Usisahau kumpikia mbwa wangu chakula. Umuogeshe vizuri, umlishe chakula, nimkute ameshiba, amependeza. Kingine, uwanja mchafu. Salome, uwanja ni mchafu, haufai. Zunguka kote, huko nyuma, huko uwani kote, madirisha safisha, uwanja fagia vizuri, ng'oa vimajani majani vyote mpaka kule getini. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa dada, lakini sasa mimi nitawezaje kufanya yote hayo kwa wakati mmoja?
Salome, Salome, umejisahau. Umejisahau Salome yule uliyekuja na tumbo lako getini, ukaomba samahani hadi kupiga magoti. Leo wakuniambia mimi umechoka. Kama umechoka, naomba nyanyua virago vyako utoke nje.
Samehe dada.
Ujeje kula wewe.
Samahani dada.
Usinitie hasira bwana. Yaani msaada nitoe bado nipigizane na wewe kelele kufanya kazi. Eh?
Hapana dada.
Zingatia kazi zangu Salome.
Sawa, nimekuelewa.
Yule sponsor ulompa siku zile mambo siku zile, leo anakuja hapa. Amesema amenogewa na wewe, yani hapo kapagawa hatari. Hapa ninavyoongea uko njiani anakuja. Kwa hiyo ujiandae.
Lakini dada, ujue yule mzee siku ile aliniumiza sana. Yaani haya mambo mimi dada nayafanyia basi tu, lakini mimi sijazoea, mimi ni mtu wa aibu aibu sana. Aliniumiza mno.
Haya mwenye vitu vyake na. Kwanza kwa taarifa yako, unakuja mjini, aibu unaiacha kijijini. Hayo mambo ya aibu aibu hayo. Hayo ya kusema nga. Aibu kwenu kijijini, sio huku mjini. Si ulikuwa unanionea wivu wewe? Nikija pale dada umependeza, dada unang'aa. Haya ndo mambo. Hii ndo kazi ambayo mimi naniweka mjini. Si unaelewa? Ambaye kusema si una aibu si nini kwenu kijijini. Na kama hutaki kufanya hicho kitu ambacho nakwambia hapa, urudi kwenu kijijini ukafubae kama miogo mikavu. Si unanielewa? Kinyume na hapo, usubiri sponsor aje mimi nibebe vyangu hapa. Unataka kuleta uenda azimu hapa? Karibu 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 karibu.
Asante, asante.
Mteja wangu huyo.
Za kwako.
Salama kabisa.
Pole na kazi.
Asante. Sasa nisikilize. Siku zile ulipiga show vizuri ukaenjoy. Leo hapo naongeza kidau. Maana siku zile nilikwambia utoe kwa ajili ya kutumia chumba changu. Leo kwa ajili ya kutumia shuka na chumba na huyo binti. Kwa hiyo dau liongezeke kidogo, mradi hata na mimi nijimwae mwae.
Hilo ndio shaka.
Haina shida.
Hamna shida.
Ndio ninachokupendea. Hai, inuka. Inuka, mbona ananikera mimi huyu? Mbona unataka kunitia aibu?
Mbona kinyonge nyonge hujazoea tu?
Eti.
Hujazoea bado?
Unaniumiza wewe baba, hebu niache bwana.
Pole pole utazoea mama.
Wewe ndo zoeaga, unaweza kutuogopa hivyo hivyo. Ona sasa hivi tushazoea.
We mdogo wangu, vumilia tu, kodi ishaisha, wewe vumiliaga tu. Kodi inakaribia kuisha, sasa mtafanyaje? Vumilia hivyo hivyo, jikaze kikiki. Na kama ndio hapo una maumivu utazaa kweli wewe?
Kamsaidie.
Naumia jamani. Niache baba, unaniumiza.
Ninachotaka hela tu saizi hapa.
Basi. Samahani. Ngoja kuchukua dawa kwa chakula, vipi unakula nini leo?
Si unaona leo nimechelewa kuja ofisini? Ah, nimekuja nimekula. Leo mke wangu kaniandalia kila kitu. Si unaona kitambi kabisa nimekuja nimeshindilia. Usijali. Nafikiri hata kesho. Au yeah.
Poa. Muda unazidi kwenda, time unazidi kwenda, mbona hatokei?
Wadogo wewe, sikiliza. Unazingua, nitakupiga risasi ya matako pia usikie.
Samani kamanda.
Acha dharau.
Samani.
Nishakwambia tulia hapa. Unazingua hizi kazi hizi.
Afu yule pale anatokea kweli.
Ah. Basi tulia sasa ndo anakuja.
Fresh.
Oye, vipi?
Ah, fresh.
Poa, shwari.
Vipi, mbona umechelewa hivyo?
Ah, wanangu acheni tu. Nilikuwa nafuatiliwa na polisi huko, ndio maana unaona nimechelewa. Yaani hapo unavyoniona niko peku. Hey, hey.
Sasa sikieni, mzigo tayari. Tuondokeni.
Sikiliza, sio kama unatupanga tu hapo.
Siwapangi, tuondokeni bwana.
Fresh.
Tuondokeni.
Oh, sikia, chukua. Faster. Kaa hapo.
Molin. Najua unajua kama ni nani siku aliniibia hela. Unamjua mtu aliniibia hela. Sio kama mimi simjui. Ila nataka wewe ndio unipe uhakika.
Siku ile aliyekuibia alikuwa ni Zai.
Sawa sawa. Sasa yule dawa yake kwa jikoni. Anijui vizuri mimi Kibundila ni nani. Nitamwonyesha. Umemwona yule mwanamke? Kanitie. Niambie mama.
Boss, ina maana huridhiki na ninachokupa mimi?
Wewe ni mwiko mkubwa. Kibundila kumwonea wivu. Unajua taratibu zangu vizuri tu. Hapa issue ni maokoto. Wewe usije ukanidanganya kama mimi unanipenda wewe. Lembo habari? Jamani umependeza, wewe ni mzuri.
Asante.
Oh wow. Ah. Naomba namba yako. Au andika yangu. 07. Andika 07. Sawa. Piga bia. Piga bia. Morning.
Lazima na wewe.
Bosi, mzigo umefika kama ulivyoagiza.
Safi kabisa. Sikuwa na mashaka juu ya hilo. Na kujua kwenye utendaji wako wa kazi. Mama, asante sana. Pole sana kwa misukosuko. Najua utakuwa umeruka viunzi vingi sana huko. Mwambie bosi wako urafiki wetu nitaendelea kuhudumisha milele. Na wewe unapaswa kupewa zawadi. Sawa eh? Eh. Nitakucheki kwenye simu. Sawa eh? Haya. Nani Sikenke?
Naam.
Hakikisheni huyu mnamsindikiza mpaka anafika salama, sawa eh?
Sawa bosi.
Eh, fast.
Sawa.
Sawa. Molin. Yeah. Wale ni vijana wangu. Wewe vipi?
Tuambia tukajua tumevamiwa bwana.
Mkiwa na mimi mwe mna amani, sawa eh? Eh.
Haiko sawa, isiyo sawa, kibona kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, kibona oh kibona. Wewe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, wenda utoto ndo namsumbua. Vumilia labda bado hajakuwa kibona. Haiko sawa, isiyo sawa,